Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama tunaishi kwenye bara la Afrika, bara lenye kila kitu kiko hapa, kila kitu. Hakuna maendeleo ya Marekani kama hakuna maendeleo ya Afrika. Na tunapokwenda hivi sasa, matajiri wakubwa wa dunia watatoka Afrika. Tunapokwenda Afrika ni kiungo muhimu cha maendeleo ya dunia nzima. Marekani inaiangalia Afrika, Ulaya inaiangalia Afrika, India na Asia kote wanatazama Afrika, na sisi tuko Afrika. Kwa hiyo Mungu ametuweka mahali sahihi kabisa pa kuishi na kufanya mambo mazuri, ili baadaye bilionea namba moja wa dunia atoke Afrika. Matajiri wa ulimwengu miaka michache ijayo, 10 kuendelea mbele, watatokana na chakula, watatokana na kilimo. Afrika ina ardhi kubwa sana kuliko mabara mengi ya dunia ambayo bado hailimiki ipasavyo. Nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake wa kuwekeza sana kwenye kilimo na mradi wa BBC kuwasaidia vijana wa Kiafrika waweze kuingia kwenye kilimo, maana future ya Tanzania ni agriculture. Kwa hiyo nawaomba mtakaporejea nyumbani leo mfikirie namna ambavyo bilionea namba moja wa Afrika atatoka ndani ya ukumbi huu. Nenda nyumbani, fikirie nini cha kufanya, achana na hofu, tenda kama alivyotenda mwenyekiti wetu, na Mungu atashika mkono na wewe na hatimaye utatimiza ndoto yako. Kwa serikali, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri yuko hapa, siwezi kuondoka hapa bila kulisema hili nitakaosa kusema leo. Na bahati nzuri wewe ni waziri wetu wa habari na mawasiliano, mambo ya digital yote yako chini yako, tumekuamini kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuombe, nchi yangu Tanzania ina vijana wengi sana wabunifu, wengi sana, lakini vijana wetu wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya ukosefu wa mitaji. Bungeni nimeongea mara kadhaa, wewe ni shahidi, kuhusiana na swala la kuanzisha National Innovation Fund. Naomba leo niseme mbele yako, nimejaribu kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imeshindikana. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ubunifu kwa hakika uko chini ya wizara yako kiukweli. Huko viwanda vya biashara naona kama umepotea njia. Ningetamani wizara yako iitwe Wizara ya Habari, Mawasiliano pamoja na Ubunifu. Ingetamkwa Ministry of Information, Communication and Innovation, ili kusudi innovation iwe kurugenzi ndani ya wizara yako. Hapo na hakika kabisa kwamba wabunifu wa nchi hii wangeweza kunufaika. Leo hii wanatangatanga tu, ukienda TIRDO unawakuta, ukienda TEMDO unawakuta, ukienda COSTECH unawakuta. Hakuna mahali sahihi ambako wabunifu wa nchi hii wameshikwa. Na Mheshimiwa Waziri, tusaidie tupate National Innovation Fund ili vijana wetu wenye vipaji na mawazo ya biashara waweze kupata mahali pa kupewa fedha bila usio mkopo na usiokuwa na riba. Nchi nyingi zimefanya hivyo, naomba Mheshimiwa Waziri tusaidie hiyo iweze kupatikana. Kama tuna mfuko wa utamaduni, kama tunaanzisha mfuko wa kilimo, tunashindwaje kuanzisha mfuko wa ubunifu? Naamini hilo likifanyika itawasaidia vijana wengi sana nchi yetu wenye vipaji kama nilichokuwa nacho mimi waweze kufanikiwa kubuni vitu mbalimbali na waweze kufanikiwa maishani mwao. Mheshimiwa Waziri, jambo jingine ambalo naomba nikuombe kwa niaba ya watu wote hapa ndani, nikuombe sana sana vijana wetu wale ambao wamefanikiwa kufanya jambo kubwa, hata serikali yetu pia iweze kuwatambua. Leo hiyo wametambuliwa na CEO Young CEO Roundtable. Natamani siku moja serikali iweze kuwatambua moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kusema lazima nchi yangu Tanzania itengeneze mazingira ya vijana wetu kufanikiwa. Isiwe ubunifu ni kosa. Imeshatokea matukio hapa nchini, kijana wetu anagundua kitu, badala ya kusaidiwa anaingia kwenye matatizo.
Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, naomba jambo hili lisitokee. Nayo historia ya kijana mmoja Mabibo aliwahi kugundua redio yake peke yake, akawa anatangazia watu wa Mabibo redio Mabibo kwa kuunganisha transistors na nini viwayawaya, akaanza kutangazia watu wa Mabibo. Badala tumsaidie, tulimkamata na kumwambia huna leseni ya TCRA. Matarajio yangu ilikuwa ni kwamba kwa sababu ameweza kufanya jambo hilo kwa akili yake ya kuzaliwa bila elimu yoyote, ilitakiwa tumchukue yule kijana tumpeleke shule ili aweze kutuzalishia redio au namna yote ya namna ya kubroadcast hapa Tanzania, kwa sababu amefanya bila elimu yoyote. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba hilo pia tuweze kulizingatia. Waheshimiwa mabibi na mabwana, Afrika imesaini mkataba unaitwa kufanya Afrika iwe soko moja. Afrika iwe soko moja. Tuna one market hivi sasa, na mkataba tuliosaini bungeni. Nataka niwaeleze Watanzania wenzangu kama tumesha sign Intercontinental Agreement of Single Market. Ina maana kwa hivi sasa tunavyoongea hakuna mpaka. Unaweza kufanya biashara mahali popote katika Afrika hii. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu tuchangamkie fursa zilizopo. Fanya biashara popote na serikali yako itakusaidia. Tukizubaa watakuja watu kutoka nchi nyingine watachukua masoko yetu. Tutabaki kulalamika. Naomba sana jioni hii ya leo tulizingatie hilo. Kama serikali imesign Intercontinental Agreement ya masoko, kazi yetu sisi sio kulalamikia watakao kuja hapa, isipokuwa sisi tuchangamkie masoko hayo tuweze kuyashikilia na twende kwenye nchi za wenzetu tukafanye biashara vile vile. Na nasema haya kwa sababu nataka kuona, natamani kuona vijana wa Tanzania wanashikilia uchumi wa nchi yao. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto zangu kila mahali ninakokwenda. Na kila ninaponyanyuka kuzungumza, nazungumza habari ya vijana wa Tanzania kushikilia uchumi wa nchi yao. Serikali yetu imerekebisha sheria ya manunuzi ya umma kwenye bunge la mwisho iliyopita. Tumesema biashara yoyote bilioni 50 kushuka chini isifanywe na mgeni. Mama Samia Suluhu Hassan ameamua biashara yoyote bilioni 50 kushuka chini haitafanywa na Mchina, haitafanywa na Mwingereza, itafanywa na Watanzania. Rais wetu ameamua kuweka fedha kwenye mifuko ya watu wake. Tusizubae, tunyanyuke, tupambane, tuweze kufanikiwa ili tujenge uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu utakuwa ni wa kwako. Mimi nipewa nafasi kidogo tu ya kuzungumza machache ili nikupe nafasi uweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, ni Mungu awabariki sana na watakia kila la heri katika maisha yenu, na naamini ya kwamba sote hapa tutaenda kushikilia uchumi wa nchi yetu. Mabilionea wa Afrika watoke Tanzania, na majina ya mabilionea ni yale yale tangu tukiwa watoto. Tunahitaji mabilionea wapya kwenye listi. Mimi hata nakuwa nimekuta majina hayo hayo, nazeeka majina hayo hayo. Nataka sasa kuona mabilionea wengine, malembo bilionea wa dola, sio shilingi, na hilo linawezekana. Baada ya kusema, Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe uzungumze na umma huu. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.